Yaani nyinyi mmekuwa serious, wenzenu sio watani.
Hawa ni watani wetu, ila sio wapinzani wetu. Mlichokuwa mnakosea, mlikuwa mnaweka upinzani. Hawa ni watani wetu, watasalia kuwa watani wetu, lakini sio wapinzani wetu, sio washindani wetu. Hawa level zao sasa hivi ndio hizo za kina Ken Gold, kina KMC, hapo ndio level zao. Level ya Yanga ipo mbali mno. Sisi sasa hivi tunawaza kuleta ubingwa wa Afrika hapa Tanzania. Hatuwazi tena kushinda mechi dhidi ya Simba. Hii ni timu ya kawaida mno, na nilisema tokea msimu unaanza na nyote ni mashuhuda. Msimu huu wametengeneza timu mbovu zaidi kuliko ilivyokuwa mwaka jana. Msimu huu wana timu mbovu zaidi, yani nyanga nyanga ndio ambayo wako nayo. Kwa hiyo hawa watabakia kuwa watani wetu, tutakutana nao mtaani, tutacheka nao, tutatana nao, lakini huyo swala la mpira lazima adabu iwepo. Wakizungumza Yanga wajue wanazungumza timu kubwa yenye heshima yake, yenye quality ndani na nje.
Leo kama wamesumbua hivi dakika hizi. Leo kama wamesumbua hivi.
Hapana. Leo tulikuja na mkakati mmoja wa kuwaonjesha uchungu wa kale kamoja. Maana walikuwa wanasikia kwa wenzao na wakawa ndo kinara kupiga kelele. Kwa hiyo tukaja kama Yanga leo kuwaonjesha na wao uchungu wa kale kamoja, unajisikiaje kakinasa sehemu yake kale kamoko kamenasa. Sasa waulizeni unajisikiaje?
Umejisikia vibaya?
Hapana. Tunataka tujue na wao uchungu wa kale kamoja. Kichefuchefu tayari au bado? Kale kamoja tap kakinasa. Kale kamoja ambako walikuwa wanapiga kelele tukiwapa wenzao. Yanga wachezi vizuri, hawaulize leo kale kamoko vipi? Kamefika? Tuagize ndimu?
Kulikuwa kuna kauli za kuimarika msimu huu na kuonekana kwamba wanafanya vizuri. Ni kwamba mmeonyesha panapovuja?
Sio panapovuja, Sheikh. Hawa wana timu mbovu. Huu ndio ukweli ambao wanaoficha muda mrefu na wanaoficha kwa kutumia baadhi ya watu. Kiwaandika andika, mkiwaremba remba, wanaona fikiri wana timu mbovu kuliko ilivyokuwa mwaka jana. Timu ya mwaka huu kila mchezaji anacheza peke kama kumbi kumbi vile, anakimbia kivyake. Kwa timu timamu kama Yanga, timu kama hii unaiachia mpira kwa dakika 20. Baada ya hapo utaona ulimi unapoanza kushuka. Tuliona dakika 20 tu pap, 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 tukawaachia mpira. Baada ya hapo ulimi huu wanakimbia kama kumbi kumbi, hawana madhara yoyote kwetu sisi. Yoyote. Kwa tukasema hawa tuwaache tucheze nao, tutawakana muda ukifika.
Ki football mchezaji wao gani leo alikuwa hatari?
Mchezaji wao alikuwa hatari? Mchezaji wao alikuwa hatari? Nafikiri hawajamsajili bado.
Ateba.
Huyo mshambuliaji wa kawaida mno kwa kucheza ligi ya Tanzania. Mchezaji mpira yoyote mzuri, tena striker, hawezi kutumia mdomo kabla ya kutumia mguu. Unatumia mguu kwanza ndio unafuata mdomo. Ukiwa mnatumia mdomo kabla ya mguu, huyo hamna mali. Alikuwa anatafuta kutrend, leo tunampeleka mjini. Na yuko mjini kweli. Sasa alikuwa anasema huko hakuna Ramos huko. Kakutana sasa na Pemba Boy, Ibrahim Bacca. Kakutana na mashine kutoka Mbeya, imechanganya Mbeya, imechanganya Morogoro. Dickson Job, mtu hatari kweli kweli. Walikuwa wanamzunguka leo yule. Yaani wanamzunguka. Ushawahi kunema? Ndio tulikuwa wanamfanyia yule. Pap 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 mpaka dakika 90 zimeisha.
Walikuwa wanampiga mande.
Vibaya mno. Kumbe una uzoefu, alikuwa anapigwa mande. Tulikuwa wanampiga mande. Alafu ukipiga mande kama hii, watakiwa pazia uliache wazi kidogo. Watu washuhudie kwamba wanapiga mande. Jobu hapa, Bacca hapa, Pemba Boy, Mbeya Boy wakawa wanamzunguka hivi. Hatari.
Chota Chama ana mechi ya pili mfululizo ya dabi na
Chama unajua alituambia kambini, wale hawana goalkeeper. Bana, huyu hamna kitu. Akamwambia mimi naomba hata dakika 3. Nikaonyesha kwa vitendo muli hamna kitu. Kwa sababu Chama unajua ana uzoefu, ana experience, kacheza ligi hii muda mrefu, kacheza ndio top scorer unajua wa CAF. Ndio wachezaji waliokuwa active top scorer wa muda wote mpaka sasa hivi ni Clatous Chota Chama. Kwa hiyo akiangalia anawajua. Yule goalkeeper wa Simba yupo kama marage. Anadunda dunda sana. Chama akamtazama hivi akasema usubiri. Tamwekea mpira mahala ambako atamshushia mtu, na kweli kamshushia Max. Sasa Max unajua ni church boy. Ndio mtu pekee ambaye panyarodi wakienda kwenye mambo yao huwa hawamuoni. Wakifukia watu yule haonekani, wana tu namba 7. Wakija namkuta hapa yuko hai. Tu dada deki Max pia Nzengeli, church boy. Haleluya.
Max Nzengeli inawezekana ndio shughuli ya klabu.
Yaani yule haonekani. Tena mimi niwaambie ndugu zangu, katika hii kipindi cha miaka 3 hawa watu leo ndo walikuja kwa dhamira zote kutaka, yani leo walikuja, yani msifikiri utakapokuwa wanaongea wanajiandaa, walikuwa wamejiandaa kweli. Na leo wana Yanga, leo ndio siku ambayo nataka mjivunie sana viongozi ambao mko nao. Yaani mjivunie sana wale kina Engineer Hersi, wana akili kubwa. Mitego yote ambayo ilitegwa walikuwa mtego wa mwisho kabisa umeng'amuliwa 9 usiku, ndugu zangu nawaambia. 9 usiku hatujalala.
Siku ya mwisho.
Fuatilieni jana usiku na mtu mmoja kwa fanya yule alipost picha yake moja hivi anatabasamu tabasamu. Tukang'amua saa 9 usiku tukafyatua. Hii kodi wanaielewa. Tukafyatua 9 usiku tap kudadadeki.
Alafu tukawaambia twendeni pale. Hakuna janja, twende tukacheze boli. Boli imepigwa huko.
Jana tutumia media.
Djigui Diarra si mnamuona hapa? Amewasili nchini leo saa 8 mchana. Warm up kafanya kwenye Noah hii. Tulimfuata. Ikalazwa siti akaanza kushua mpira ndani huko. Pap pap, vipi niko tayari twende kwa Mkapa. Katoka airport kaja kwa Mkapa. Man of the match hapa.
Kamwe mchezo huu ndio mlitegemewa mtaangusha alama na mmeshinda. Unawaambia nini na inatengeneza taswira gani kuelekea kwenye ubingwa?
Nani alitarajia Yanga itaangusha alama dhidi ya timu mbovu kama hii? Nani huyo aliyekuwa na uwezo? Nyie mliamini maneno, mkadharau vitendo.